Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me Hasbilion. Hasbilion. Yo! Yeah, mambo ni aje? Mimi naitwa Bila Hasbilion wa HBTV na karibu ndani ya HB Hasbilion. Leo kwenye story kubwa zaidi ambayo nimebahatika kuisogeza kwenye masikio yako zaidi ni kuhusiana na Alikiba ambaye kwa sasa hivi ameamua kuwapasua kichwa nchini Oman. I mean kule Oman ambapo bwana raia wote sasa hivi watakuwa wanachekelea zaidi uwepo yo kule nchini kwao, kwa sababu amejipatia nafasi kubwa zaidi ya kuwa mwakilishi na mtu ambaye ataenda kufanya vitu vikubwa na ni very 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 soon. Ili uweze kuipokea hii habari kirahisi na kwa undani zaidi, mimi na kazi moja tu ya kufanya ni kukusogezea habari zote ambazo nakuwa nazipata kila napoitwa leo. Mimi nasemaga ni 24/7, yani daily, punde tu ambapo zitakuwa zimejitokeza eh. Na we kazi yako ni moja tu, kuhakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo itakurahisishia zaidi kuweza kujipatia habari zote moto moto ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. HBS Video, that's my name, 12 short black, then nakuletea hii habari ikiwa imejaa. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu mwaka umekuwa ni mwaka wa neema zaidi kwenye maisha ya wasanii walio wengi na umekuwa ni mwaka wenye neema zaidi kwenye maisha ya Alikiba. E bwana, Alikiba atakuwa ni moja kati ya watu wakubwa zaidi ambao wamejipatia bahati nzuri zaidi na mafanikio yake huenda yakawa makubwa zaidi mnamo mwaka 2019. Yeah, mimi nasema eme na Alikiba amekuwa ni moja kati ya watu ambao kwa siku ya leo ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa yuko kwenye gari. Sijajua kama ni yeye ameshoot ama mtu mwingine, lakini anaonekana yuko kwenye gari na gari hiyo inaonyesha video ambayo inachukua bango kubwa zaidi ambalo liko Omani, na hilo ni bango ambalo linatangaza uwepo na ujio wa Alikiba kule Omani. Lengo kubwa zaidi ni kwamba Alikiba anatakiwa kuwa kule kwa ajili ya kuperform, na kama sehemu ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi kwa upande wake, ikabidi pia hiyo video mara baada ya kuipata ama mara baada ya kuishuti, hatujui kwa undani zaidi. Yeah, amefanya hivyo na kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake mama zaidi hule wa Instagram kama sehemu ya kuposti na kupromoti zaidi kile kitu ambacho kinaenda kujitokeza. Kama ambavyo unaweza kuwa unaona video ambayo inapita hapo juu kwenye skrini yako ya simu yako, kompyuta ama tablet ama kifaa kingine ambacho sikijui. Sinajua bwana maisha. Yeah, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha ni namna gani ambavyo yeye anaenda kufanya vizuri kule Oman na namna gani pia ambavyo anaenda kujifanyia mambo makubwa zaidi ambayo tunategemea kuyaona kipindi ambacho sisi ambao tuko mbali zaidi tutakuwa tunaona kwa njia ya mitandao ya kijamii. Unaambiwa inatubidi tutegemee mambo makubwa zaidi kutoka kwa Alikiba, na ni kutokana pia na aina ya vita ambavyo amevifanya mwishoni mwa mwaka 2018 kuja mnamo mwaka 2019. Na zifuatazo ni moja kati ya sababu kubwa zaidi ambazo zimemfanya aweze kujikuta anafanya tua nyingi zaidi mnamo mwaka 2019 na hapa mwanzoni kabisa mwa mwaka kama unavyoona ambavyo mwaka umeanza. Cha kwanza kabisa ni kutokana na kutengeneza recording label kubwa ya Kings Music ambayo hii recording label inamwezesha zaidi kufanya tua nyingi kama moja kati ya watu wakubwa, kwa sababu inamwongezea uaminifu miongoni mwa watu kama moja kati ya watu ambao wako serious na kazi. Na ukija kuangalia kwenye recording kubwa hii ambayo ameitengeneza, I mean, huu ni mwaka wangu, wakiwemo Chidi na wengine wote ambao wamekuwa wakifanya vizuri, Hii imemwezesha zaidi yeye kuweza kuingia kwenye hii lamani ya utengenezaji wa kazi kubwa na tua kubwa zaidi kama sehemu ya watu ambao wana kazi nyingi za kuwakilisha at the same time. Na kama nakumbuka ya kwamba Alikiba ameweza kuanza vizuri mwaka kwa sababu siku zilizopita, I mean, ni kama muda wa wiki 3 kwenda 4, kama mwezi tu ambao umepita. Ya Alikiba alikuwa na tour ambayo alifanya nchini Kenya kama sehemu ya tour ambazo alizipata kutokana na namna ya nyimbo ambazo alikuwa amezitengeneza chini yake mwenyewe na chini pia ya usimamizi wa ile rebo ambayo ameianzisha ya Kings Music. Lakini pia Alikiba, kama itoshi hiyo, ni kwamba aliweza kujipatia pia exclusive interview nyingi zaidi kwenye vyombo vya habari vidogo vidogo kama kaka kwetu kwa HBTV. Lakini pia aliweza kupata ilikuwa ni exclusive nyingi ambazo zilipatikana nchini Tanzania kupitia radio pamoja na TV ambazo zilikuwa zinarusha habari zake all over the press, kutokea sehemu ambazo walikuwa wapo. Hizo ni moja kati ya sababu pia ambazo zimemfanya Alikiba kuweza kujipatia show na tour kubwa zaidi kule Oman. Ya unaambiwa kama sehemu ya kuweza kuhakikisha kuwa Alikiba anakuwa mkubwa zaidi kule Oman, karibia kila mtaa ambao Alikiba alikuwa anapita walikuwa tayari wameshaweka mabango. Kama unavyofahamu, ni baadhi ya watu ambao kidogo wameendelea kuliko TZ, lakini pia ni baadhi ya watu ambao wanaheshimu kazi mtu anapokuwa anaamua kufanya kazi, na ni moja kati ya watu ambao imani zao ni kubwa, sababu ni Waislamu, walio wengi ni Waislamu, Islamic States, lakini pia ni Waislamu ambao wamejaliwa kuwa na imani ile yenyewe ambayo sio zile ambazo watu wengi huwa tunatania tania. Yani mtu akisema kwamba tunahitaji kazi basi ni kazi kweli. Wakisema huu ni muda wa kuabudu ni kuabudu kweli. Wakisema hii ni time ambayo inabidi twende huku na kule, basi wanaenda huku na kule, na mwisho wa siku wanatimiza kile ambacho wanakifanya. So hata wasimamizi wa hii tour ambayo Alikiba anategemea kuitengeneza, anategemea kuwa nayo kule, wako serious zaidi na tour ambayo Alikiba inabidi ifanye. So Alikiba pia tunategemea inabidi awe moja kati ya watu ambao watakuwa serious, kwa sababu yuko na watu serious pia. Huu ni mwaka wangu. E bwana, wale wapenzi wote wa Alikiba sasa hivi kutokea Omani, wale ambao mnapatikana kule kwenye kodi za 2 za 968 ya simu fulani hivi ambazo da sijazoea, lakini kikubwa zaidi wale wote ambao mko Oman, jitengenezeni mazingira mazuri zaidi ya kuweza kujoin kwenye show ya Alikiba, na Alikiba atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa pamoja na nyie, na pia msahau kumwombea kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wako vizuri kwenye imani, yani ni moja kati ya wasanii ambao da ise Mungu kwake amechukua nafasi kubwa zaidi na huwa anathamini kuliko kawaida. So mwombeeni aweze kuja akiwa yuko mzima na aweze kuwapatia show pia ile roho inapenda, na at the end muweze kuenjoy vile vitu ambavyo amewaandalia kwa ajili yenu, au sio? It is like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
That way. Ni mwaka wangu. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza utembelea ndani ya HBTV, asante kwa kunipa ya time yako na naendelea kuwapa kila habari. Mimi nitajitahidi kufanya masaa 24, yani hakikisha nakupa kila habari punde tu ninapokuwa nimeipata. Wacha kufanya, hakikisha unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na unabonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza ili HB has Billion niendelee kuwa na wewe masaa yote na niendelee kukupa habari za uhakika zaidi punde tu ninapokuwa nimezipata. Tutakuwa tunafanya infotainments, umbea kwa mbali, yeah, maisha yako serious lakini yeah, yanahitaji pia relaxation, au sio? MS Billion, that's my name. And I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.